Kwa 2012 nakumbuka tulikwenda sehemu moja Pangani inaitwa Sakula. Pangani huko. Huko Pangani tulikokwenda ni ndani kijiji cha washirikina. Kuna mganga mmoja amejenga mita kadhaa kutoka nchi kavu. Yaani yuko ndani ya maji. Amejengaje sijui, teknolojia ya Kichina haipo, lakini amejenga kwenye maji. Watu wanapanda kaboti wanakuja mpaka kwenye kienge chake. Kuna ngazi ziko pale, watu wanapanda na wanaingia kwenye nyumba ya mganga. Huko Pangani, sijui kama bado ipo. Watu wengine walikuwa wanasema kuna wakati jioni akiona mambo ni mengi anatembea juu ya maji. Anadhibitisha uyesu wake wa namna moja ama nyingine. Hadi nyumbani asubiri kale kaboti kanakuvusha watu. Kale kaboti kaliwekwa makusudi kwa ajili ya kupeleka watu kwa mganga na kuwarudisha. Tukaenda kule Sakula. Sasa mimi hapo wakati nishaanza kuamini kwenye uungu. Yaani mimi nishaacha yale mambo ya kuniambia Yesu ni mwokozi wetu tu, wakati maandiko yananionyesha amesema mwenyewe anakwenda kwa baba yetu, baba yake ambaye ni baba yetu, sio baba yenu wa hiari. Sio baba yenu wa kufikia. Sio baba yenu wa nje. Baba yenu Mungu wangu ambaye mimi nishaanza kuyaamini yale maandiko. Nilikuwa nimekula kwa kitabu cha Kenneth Hagin, In Him, kanaitwa Ndani Yake kwa Kiswahili. Kwa kitabu cha Kenneth kanaitwa Ndani Yake, In Christ, In Him. Kila mahali palipoandikwa in him, yale maandiko yote nimeyala. Yaani kabisa nikijiona ni kama Yesu mdogo mdogo anatembea barabarani. Sasa tukaenda, sisi tukapewa kakitengo kanaitwa Secret Service. Tulikuwa tumekwenda na kina Mwalimu Samuel Mkumbo. Mwalimu Mkumbo ndiye alikuwa mwenyekiti wa hiyo GKB UDSM. Sisi wakereketwa wa Injili tuko DIT, tukasema sasa tuna sisi tuliunge twende. Tukaenda. Tukapewa kakitengo kanaitwa Secret Service. Yaani mnakuwa mnakwenda nyewe kuuliza mganga kuna mganga gani wa kienyeji hapa, anaitwaje? Alafu usiku mnakuja kuwaombea kule. Achia watu, achia. Of course ni ya kiroho kwa sababu kila mganga ameshika watu. Kila madhabahu imeshika watu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya bila hata ufahamu, lakini ilikuwa kweli. Sasa tulikuwa kuna kitengo ka hivyo kinaitwa Secret Service, mnakwenda. Sasa tukapewa, tukaenda sasa kwa mganga na watu wengine wawili. Nakumbuka kama mmoja kama sio Karekezi na kijana mmoja wa UDSM. Tukasema tuende kwa huyo mganga huko kwenye kilindi huko. Kwenye maji. Tukalipa pale, tukaja, tukafika. Watu kadhaa walikuwa wamekaa. Ni kaeneo kakubwa yani, amejenga eneo kubwa kwenye maji, yani kama hivi. Kwa hiyo kuna sehemu ya kusubiri na kuna wale walioko ndani. Tukasubiria zamzam pale, watu wakatoka. Wakatuambia ingieni ninyi, ingieni ninyi. Mmetoka wapi? Tumetoka Dar es Salaam. Nyie mnafanya nini? Ni wafanya biashara. Ingieni, ingieni, ingieni. Wafanya biashara. Sisi tunafanya biashara ya ufalme. Tukaingia hivi. Tulipoingia alikuwa biza ameinama hivi ndani ya shuka. Anachezea chezea vile mifupa meno sijui ya wanyama wanyama. Akainua, baada ya kufanya hivi, akainua kichwa. Akatutazama. Tokeni hapa nyinyi akina Yesu. Ndio mara ya kwanza nilijua akina Yesu kumbe wanaonekana. Mwanzoni nilikuwa najua Yesu huwa tunamuita anashuka. Kumbe Yesu ameshuka. Ay, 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 ay. Yaani kuanzia siku hiyo, sema nilikuwa mjinga, sikuwa kama sasa. Pale ningepata mshirika. Ingekuwa ni sasa hivi ameshajua mimi ni Yesu. Wewe, mbona mimi ndo naanza kuagua? Nachukua kiringe pale. Yaani kakiri mwenyewe mimi ni Yesu. Ilikuwa imeisha hiyo. Yaani pale ndo nilikuwa naanza zamu. Haya, mgonjwa anayefuata wakati huyo amelala chini. Mgonjwa anayefuata naagua mimi. Achukua kiringe na kiteka nyara. Naanzisha kanisa la majini. Nilikuwa mjinga bwana. Alipotufukuza tukainuka, ila neno ambalo sijalisahau hadi leo. Tokeni nyinyi akina Yesu. Tokeni nyinyi akina, mwaruhusuje waingie? Hawa ni akina Yesu. Ai. Kumbe mimi nasema ni mwana wa Mungu, nina Mungu yuko mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Alafu mtu wa rohoni anadai mimi ni Yesu. Kweli. Mwangalie jirani yako, mwambie hujui wewe ni nani. Angalia Galatia 3:29, 27. 3:27. Nataka nikupe maandiko kama matatu tu yanayodhibitisha kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Yaani wewe huu binadamu wako, hii rangi yako nyeusi, Huu ufupi na huu urefu na huu wembamba wala sio wewe. Galatia 3:27. Kila mmoja afike. Alafu tupate muda wa kutosha wa kuomba. Aha, sawa. Galatia 3:27. Naomba usome. 1, 2, 3. Naomba urudie tena taratibu, kuna watu hawajafika bado. Galatia 3:27. Sasa hapo na mimi naomba nitangulize neno tazama. Tazama. Kama nilivyokufundisha. Tazama, No, mtamvaa siku mkivalishwa miili mpya. Siku ya mwisho tutabadilishwa tufanane naye. Sio kweli. Acheni kujiinua. Hiyo huko ni kujiinua. Huko ni kunia makuu kuliko kiasi cha imani yenu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hivi. Mwambie jirani yako, hata kama sio mwanajeshi, ukaiba nguo za baba yako mwanajeshi, ukavaa na kofia yake ya kijeshi, halafu ukaanza kupita barabarani, watu wanasema nani anapita? Wanasema kuna mwanajeshi amepita hapa sasa hivi. Kumbe wewe unajua ndani nikikamatwa na hizi sare, au baba akipewa taarifa nilitoka nazo. Kumbe sisi ni wanajeshi nje, kuzimu wanatuona hivyo, ufahamu wetu sasa unakataa. Nani amenipa nguo za Yesu? Nani amenivalisha Yesu? Kuzimu, ukipita hivyo wanasema Yesu anapita. Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu. Kwa sababu kama umemvaa Kristo, kuzimu wanamjua Kristo. Kwa hiyo ukipita hivi wanaona Kristo anapita. Ila wewe unasema Yesu huyo, Kristo wapi? Kuna mtu anaweza kuambia wewe ni Kristo. Ukasema acha kunipaisha. Mimi ni Mkristo tu. Wewe ni Kristo. Kumbe yeye ameona rohoni na anafahamu anachosema. Ndugu zetu fulani walisema nchi inatawaliwa na mfumo Kristo. Wako sahihi sana. Ile hekima iliyoseti vitu katika nchi haiwezi ikawa nje ya Kristo. Yaani adui awe maradhi, adui awe umaskini, adui hawe ujinga, alafu sio mfumo Kristo. Unaleta utani nini? Mfumo Kristo ndio unadili na magonjwa, mfumo Kristo unadili na ujinga, na mfumo Kristo unadili na umaskini. Nadhibitisha kwa maandiko, alichukua dhambi zetu juu ya mwili wake ili tukiwa wafu katika mambo ya dhambi tuwe katika mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mlipona. Nani anashughulika na magonjwa hapo? Mfumo Kristo. Umaskini, alifanyika maskini ili nyinyi mfanyike matajiri kwa. Je, mtu akisema ni kweli anadanganya? Basi adanganyi, ni mfumo Kristo. Kaa mtu yeyote unayetaka, lakini mfumo unadai tunataka afya, tunataka utajiri wa nchi, tunataka nini tena? Elimu na akili na ufahamu. Kwa hiyo hawadanganyi. Ukiangalia yote ni kiungo kabisa. Mungu ni Mungu wa maarifa, kwa mujibu wa Samueli wa kwanza 2:6, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa.